Wamesahau kwamba haya mambo, miili yao hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa sababu hawana budi kuwa na haya, na hivi wajisitiri na kujiheshimu. Na wanapomuendea Mungu si sawa na mtu anapoenda kulala, ni mwenye heshima huyu. Na kama haya yanafanyika hivyo, maana yake hatuheshimiani. Lakini manabii wengi wanakuja kwetu, ulivyovaa hivi sivyo. Haya mambo haya si bidi muonyeshe mume wako wewe. Mbona leo hii tunakuona unaonyesha mabega hayo, yani unataka nani aone? Hata ndege wanaona, hata sisimizi wameona, hata mashetani yanaona. Ndoa yako iko wapi? Na tunaangalia hata mila zetu sisi wa Afrika. Wazazi haweza kagombana mbele ya watoto, na tunawaona wazazi wetu kama watoto kama watakatifu, lakini leo hii haiwezekani, na tunaigiza mbele ya watoto na tunacheza mbele ya watoto kiasi kwamba watoto wanatuigiza. Mama anafanya hivi, baba anafanya hivi, namchukia baba kwa sababu anafanya hivi, namchukia mama kwa sababu yuko hivi, wanasema hivi. Na hivi tunaharibu kizazi kijacho, tunaharibu kanisa lijalo, hatulitengenezi vizuri. Lakini makanisa tunajenga ni mazuri, nani atasali humo kama tusiporithisha imani thabiti kwa watoto wetu?